Sasa picha ambayo ameiposti Salama Jabir kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, imekuwa ni picha ambayo imeweza kuzua taharuki kidogo. Watu wengi wamekuwa wakizungumza, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na hii picha, kwa sababu dada hajawahi kuonekana kwenye hizi mambo hata siku moja bwana. Imekuwaje? Wengine wanasema kwamba kuna kiharusi ama kuna ndoa ambayo inayonukia kwa dada. Baadhi ya watu wanazungumza hivyo, lakini wengine wamekuwa wakistaajabishwa, lakini wengine wanasema huyu ni mtoto wa Kizanzibari na hivi ni vitu vyao, huenda tu dada akawa ameamua kwa namna moja ama nyingine kufanya kitu kama hichi. Sasa Salama Jabir tunamfahamu, huyu ni mtangazaji na ana baadhi ya vipindi tayari ameshaweza kufanya. Alifanya kazi pale Channel 5, tunafahamu hilo, lakini pia tumemshuhudia katika mashindano ya BSS, mashindano kadhaa amekuwa kama moja ya majaji ambao amekuwa akitoa comment kwa watu ambao wanaoenda kuonesha talenti zao pale Bongo Star Search. Sasa Salama kupitia ukurasa wake bwana wa Instagram huko ameweza kuposti picha ambayo ameweza kupaka ina, tena ina yenyewe ni nyekundu ile alafu imekoza. Pata picha rangi ya Salama ni nyeupe, alafu amepaka piko fulani vinyekundu ambayo imekoza kinoma noma. Watu wakawa wanajiuliza, kila mtu anajiuliza la kwake. Je, kuna ndoa? Je, ni harusi? Je, ameamua kufanya kama tu labda ni kama mtindo fulani au ni nini ambacho kipo? Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza, ila yeye aliiposti hii picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, hakuandika chochote, aliiposti tu picha bila caption yoyote. Sasa wanazengo wamekuwa wakizungumza mengi, wengine wakaturudisha nyuma, mbona kuna posti zake ambazo ameziposti siku 4 nyuma, tumemwona amevaa gauni fulani hivi. Je, huenda akawa ni kweli bwana ni ndoa? Kila mtu ameweza kuzungumza la kwake. Sasa we msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una komenti gani juu ya kitu ambacho ndugu yetu bidada Salama Jabir kutokea kule visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibari ameweza kuiposti hii picha bwana, akituonesha kwamba amepaka ina tena mikononi, na tunafahamu kwamba kwa upande wa Kiislamu ukimwona mwanamke amepaka ina basi ujue kwamba ni anatarajia kufunga ndoa ama anakwenda kwenye harusi ya mtu na vitu kama hizo. Kwa hiyo Salama amewaacha watu njia panda, kila mtu amebaki na comment yake, kila mtu amebaki na vile ambavyo anavyofikiria yeye. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, unafikiria nini? Una comment gani juu ya hiyo ina ambayo Salama Jabir ameweza kuipaka? Weka comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii. Tunajulikana kama Bonatv. I'm got the name, niite Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi. Kubwa ni kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu ambazo tunakuwekea katika YouTube channel yetu hapo. Lakini ukitufollow kwenye page zetu huko Instagram na Facebook, unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zile zinazokuwa za moto moto ambazo zinakuwa zinapatikana kila saa, kila dakika na kila sekunde.